Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa zimesalia siku chache kabla ya kwenda kuushuhudia mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha asecmimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, basi siku ya leo tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya asecmimosas ambayo iliweza kuwasili nchini Tanzania katika siku za nyuma hapa. Basi siku ya leo wameweza kufanya mazoezi ya kuchezea mpira katika viwanja vya Gymkhana Club viliopo katika jiji la Dar es Salaam. Ifahamike, asecmimosas ni miongoni mwa timu tishio ambayo inatishika sana katika ukanda huu wa Afrika, kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa timu ambayo imeweza kuweka rekodi nyingi duniani, kwa sababu ukiangalia asecmimosas ni miongoni mwa timu ambayo ilishawahi kulitwaa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bila kusahau kwa upande mwingine ni miongoni mwa timu ambayo imekaa muda mrefu pasipo kufungwa. Tukienda kuiangalia rekodi za asecmimosas, ndiyo klabu iliyobeba mataji mengi ligi kuu ya nchini Ivory Coast, ikifanya hivyo mara 27. Imewahi kunyakua ligi ya mabingwa barani Afrika 1998 na ni klabu mbili tu kutoka Ivory Coast ambazo zimewahi kutwaa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Lakini katika msimu huu hapo katika kombe la shirikisho, ikionyesha kwamba ni miongoni mwa timu ambayo ina CV nzuri, ina uwezo mzuri, ina rekodi nzuri. Vile vile wapinzani wa Simba asecmimosas wanashikilia rekodi ya kipekee kwenye historia ya dunia ya kucheza michezo 108 bila kupoteza kutoka mwaka 1989 mpaka 1994. Kwa hiyo ukiangalia asecmimosas ni miongoni mwa timu ambayo ni tishio sana katika bara hili la Afrika, ina uzoefu mkubwa. Bila kusahau kwa upande mwingine, kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martini wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, ameweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba miongoni mwa wapinzani wagumu ambao watakwenda kukutana nao katika kundi lao ni asecmimosas, kwa sababu ukiangalia asecmimosas wanasifiwa kwa kucheza aina yoyote ya mpira, wanaweza kucheza tough game, wanaweza kucheza pasi. asecmimosas ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kwa Pascal Wawa, raia wa Ivory Coast, huyu anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba, ameweza kukisifia kikosi hiki kwamba kina wachezaji wadogo na wachezaji ambao wanajituma sana wakiwa uwanjani. Lakini mara baada ya asecmimosas kuwasili katika nchi ya Tanzania, tunaona waliwasili siku mbili zilizopita hapo nyuma, na sasa wameanza kufanya mazoezi katika viwanja vya Gymkhana. Na ukiangalia mchezaji ambaye anauwasha moto sana mazoezini ni striker wao anayevaa jezi namba 9 anaofahamika kwa jina la Kanut Karim. Kanut Karim anasifika sana kwamba ni adui wa magolikipa, rafiki wa nyavu, kwa maana kwamba ni mtu ambaye akiwepo langoni basi muda wote anaweza kukuadhibu. Anajua kukaa kwenye maeneo, ukimwangalia kiumbo ni mdogo, lakini ana kasi sana na ana skills, na ni kweli ni goal target, yani kwa maana kwamba anajua kushinda sana kuliko mambo mengine uwanjani. Ndio hivyo, kikosi cha asecmimosas kimeweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania na kimefanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Jumapili majira ya saa 10 katika dimba la Mkapa, ambapo kwa upande mwingine nao Simba wanajifua vile vile kama wanavyojifua asecmimosas, kwa sababu asecmimosas ifahamike walitishia kukutana na klabu ya soka ya Simba mwaka 2002. Kwa upande mwingine katika mchezo wa kwanza Simba katika ardhi ya Tanzania alipata bao moja, lakini walipoenda katika nchi ya Ivory Coast Simba alifungwa bao 4-3 na asecmimosas. Kwa hiyo hii ni mara ya tatu wanakwenda kukutana, wamekutana mara mbili, kila timu imeshinda, na hii mara ya tatu huenda bahati ikaangukia tena kwa klabu ya soka ya Simba. Wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu, na tayari bilionea Mohamed Dewji ameweka mamilioni, wapo Simba wataifunga asecmimosas basi wataweza kupata mabonus. Hii yote ni kwa ajili ya kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Lakini asecmimosas nao si kipolepole, wameanza kufanya mazoezi kujiandaa kucheza mchezo mgumu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kama umeweza kufuatilia kwa upande wako, tuambie kwa upande wako Simba atafanikiwa kushinda goli ngapi dhidi ya asecmimosas? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.